Ah, Splat.
Bwana Has_Billion, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, siku ya jana ilikuwa ni hatari, yani ilikuwa ni noma kabisa. Kulikuwa kuna shida sana kati ya Wakazi pamoja na Chibu Dangote, na ilifikia hatua Wakazi akawa ameenda mbali zaidi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, aka request DiamondPlatnumz aweze kufuta sini ambayo ilikuwa inaonyesha baadhi ya bendera ambazo ye kwa upande wake na kwa mjibu wa uhalisia ambao aliuelezea, aliweka wazi kabisa akasema ile scene ilikuwa ni sini ambayo ilikuwa inaonyesha hali ya ubaguzi. Watu walizungumza mengi sana. Nadhani kwa wale ambao walipata ya time ya kuweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii mtakuwa mliona ile reaction ya mashabiki wa WCB, lakini pia ile reaction ya watu ambao hawampendi Chibu pia. At the same times mambo yalikuwa ni hatari sana. Mimi niko tayari kuweza kupitisha kwanza kwenye hili ulitambue kwa undani kwa nini Wakazi anamwambia Diamond afute video na alichokijibu DiamondPlatnumz ni kitu gani, ili uweze kutambua vyote kwa pamoja A up to Z. Kwa wale ambao ni watumiaji wazuri wa smartphone, najua ukiingia kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ukasearch utakutana na hii akaunti ya Wakazi. Yes, kwenye hii akaunti ya Wakazi anatumia jina la Wakazi, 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 yani mtu wa kazi, W A W K A K Z I na Z. So ni Wakazi, na bio yake inasomeka kama Webiro Wasira hashtag the leader ya THE na LEADER, the leader. Sasa Wakazi aliweza kuchukua video ya DiamondPlatnumz kama ambavyo pia unaweza kuwa unaiona mwana Has_Billion. Of course najua focus ya kamera kidogo, yeah, inaweza kawa ni shida sana kwa sababu ya aina ya kamera ambayo tunaitumia. So kamera zile kamera zile kali fulani hivi, lakini tunapokea karibia kila update ambayo tunaisogeza kwa ajili yenu. And I guess pia mnakuwa mnaelewa. Wakazi aliposti picha na ukitazama ni kwamba upitia hii video hapa juu kuna bendera ambazo hata wewe mwenyewe ukipata ya time ya kutumia simu yako unaweza ukawa unaziona hizi bendera. Na kwa mujibu wa kile ambacho Wakazi amekizungumza, aliweza kuiweka hii na inaimba wimbo wa Diamond ambao mimi na wewe nadhani tunaufahamu, tumekuwa tukiusikiliza pia, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri. By the way, for this time around kwa nchini Tanzania inashika nafasi ya kwanza on trending tab chart ya YouTube, lakini pia kwa nchini Kenya imepanda mpaka nafasi ya kwanza na then naona ikapinduliwa na masuala ya mpira. Unajua football nayo ina bara lake. I got my friends hapa napo zungukwa na watu ambao wanapenda sana mpira, kwa hiyo naelewa balaa la mpira huwaga ni noma sana. Sasa kwa upande wa kile ambacho Wakazi amekizungumza, Wakazi ameandika ujumbe ambao mwana Has_Billion unasomeka hivi. Naona haijakaa poa. Noma eh? Yeah. So Wakazi ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi kwa wale ambao hawakupata nafasi labda ya kuweza kusoma ama waliona sehemu zingine hawakuweza kufuatilia kwa undani zaidi. Huu hapa. Aliweza kushusha kwenye akaunti yake hii ya Instagram na akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Diamond, ukiweza futa hiyo scene. Na akasema hivi, nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi, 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 anasema nikajua ameuita hivyo sababu ya Wanaija na honestly it feel like something Burna Boy would do, yani hivyo. Ila nilivyoona video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ya Gidi, as in giddy up, O in O. Nikasema labda ni double intenders. Na kiukweli color, anasema color palettes za video ni konyo sana, hatari sana. Akasema ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yoyote anayeitumia lazima atawachefua Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku breakthrough kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusije ingia cha kike. Anasema hivi, Diamond Pasipo kudhamiria au kujua, Anaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akiipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho cha kibendera. If possible, anaweza edit hiyo video au kuombea wasione na wasizingatie maana. Frankly speaking, market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujari. Akasema ni ushauri tu, I'm just a messenger. Wakazi. Akamalizia hivyo usema ni ushauri tu and I'm just a messenger. Bwana, nimepata time ya kuweza kutazama upande wa comment section, watu wamezimimina comment zaidi ya buku na kwa upande wa akaunti ya Wakazi, by the way ni akaunti ya legend moja wa Kitizi, lakini akaunti ambayo pia sio kubwa ya kutisha. Ina wafuasi 224,000. So unaweza kuona kwamba ni akaunti kubwa kiukweli, lakini sio akaunti ya kutisha sana ukilinganisha na akaunti ya Diamond yenye milioni 14.1. Yani ukifanya hiyo comparison kwenye upande wa idadi ya wafuasi, basi akaunti ya Wakazi sio kubwa sana, lakini ni akaunti yenye wafuasi real, wanasema wafuasi wale ambao wameenda pale kwa ajili ya Wakazi. Nakumbuka last time niliwaambia kwamba akaunti za watu wanafuata vingi. Kuna ambao wanafuata vituko, kuna ambao wanafuata pia kicks, kuna ambao wanafuata mziki, kuna ambao wanamfuata mwanamuziki, kuna ambao wanafuata lifestyle ya mtu na vitu vingine. Kwa Wakazi bwana, imekuwa ni hivyo. Sasa nilipata time ya kuweza kusoma hizi comment. By the way, ngoja nisome chache alafu uweze pia nawe kuona. Kwenye upande wa comment section mwana Has_Billion ningesema nazisoma haraka, maana inabidi niwe nasoma live na wewe unaona. Kama hapa unaweza kuona kwamba simu ina load tuweze kuzipata comment zote, na kwa haraka haraka ili kuweza kuzipata comment zote inabidi tuwe wavumilivu kidogo. Kuna mtu anasema comment Has_Billion bwana, hapo internet gani natumia? Bwana, ni hatari. Comment ninazo na moja kati ya comment ambazo nimezipata hapa ni kwamba Wakazi pia alikuwa na reply kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wameachia maneno yao. Kwa mfano, nikusomee baadhi ya comment chache. Comment ya kwanza nitaisoma kutoka kwa Jaiva bila kupindisha, bila kwenda tofauti. Nikiona tusi tu ndo ambalo nitakuwa sisomi, lakini kwa kawaida nitakuwa nakusomea. Ameandika hivi, ameandika kwa swala Kizungu na Kiswahili. Anasema, yeah, I tell you one thing. If you have seen it, then it is visible. The matter of it just being too sensitive to some people makes it worse. Ila swala ni kuedit to cause we make mistakes, right? Akasema hivi, kama umeweza kuiona hiyo bendera, it means kwamba bendera inaonekana na watu wengine pia watakuwa wameiona. Kwa hiyo swala ni kuhakikisha tu kwamba analifanyia editing, basi inakuwa fresh, lakini la sivyo kuna baadhi ya watu watamind sana. Wakazi akaja akamwambia hivi, I see you blood. Lakini pia amekuja Zora akasema frag ni Amekuja jamaa anaitwa Papa_the bear anasema hivi, well said Wakazi, akampa tano. Akampa tano. Yes, amekuja pia mwingine anasema hivi, adu ila hawa maseti designer nyie, mbona kuna so many loaders themes artwork za kucheza nazo mwe. Mwe, watu wamezungumza vingi sana, lakini najua mwana Has_Billion wewe ndo ambaye una majibu sahihi zaidi, kwa sababu hii video ni kwa ajili yako na umekuwa ni mwanafamilia since day one, na umesha subscribe, umeshabonyeza alama kikengele, kwa ni mwanafamilia tayari wa HBTV. Niambie kwa upande wako, unahisi alichokisema Wakazi kwako kinakupa mantiki gani? Ungepata ya time ya kuweza kumshauri DiamondPlatnumz, ungemshauri nini kwenye kile ambacho amekizungumza Wakazi? Kwa sababu amefunguka na tumeziona, nimekuambia na comment zaidi ya 1300 ambazo zimekuja. By the way, total ni 1353, na nikisema na peruse siwezi kuzimaliza kwa kweli, comment ni nyingi sana. Lakini pia hata nikisema nizisoma zote siwezi pia kuzimaliza zote, labda nikusomee zingine mbili in addition. Ya kwanza naitoa kwa Mutskami, anasema hivi: You are right Wakazi, hiyo flag ni ya kibaguzi, but vipi kama Diamond alikuwa na mtazamo wa kuonyesha kuchukizwa na ubaguzi kwa kuweka hiyo flag pale? Hebu itazame kwa upande huo then tuone limekaaje. Akimaanisha kwamba ni hatari. Comment ya Tanzania Filmmaking anasema hivi: Wakazi, una macho blow, hii ni noma sana kwa kacha ya Blacks in America Confederation flag, it is too bad. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kusogezea hiyo story ambayo Wakazi ameisogeza kwa ajili ya mwana Has_Billion. Najua pia na wewe umeipokea.
Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update zingine ambazo tunakuwa nazileta kwa ajili yako. And that is my lifetime Wakazi na Gidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.